Lengo kwa umaarufu na umaarufu ukiingizia faida, kwa sababu vipaji anatupa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anatupa vipaji. Kwa hiyo kipaji chako unachokipewa usipokitumia ipasavyo, unakuwa pia unamuuzi Mwenyezi Mungu alikupa hicho kipaji. Kwa maana hata wazazi wetu wanatusomesha sisi, imani tuje kuwasaidia baadaye. Yaani huo ni ukweli, hata sisi maskini. Kwa hiyo lengo la kuleta hapa ni wajuze taarifa nzuri kwangu mimi, kwa hii cabinet ambayo iko mbele, lakini pia hata kununyie pia, kwa sababu hichi kitu ambacho naenda kukizungumza hapa kinatulenga sisi wahusika, nyinyi waandishi wa habari na Watanzania wote kwa ujumla, na hata ambao sio Watanzania pia. Lengo la kuleta hapa kwanza kuambia kwamba mkali wenu rasmi naenda kuwa balozi wa Imagito Auto Garage. Imagito Auto Garage ni garage ya muda mrefu kidogo, kama unavyoona hapo ina miaka 5 tangu aanze kufanya kazi yake. Tukizungumzia garage, manake kama mtu anaweza akachukulia kitu fulani cha kawaida tu, hapa kama tunazungumzia dalali, lakini inaweza kuwa dalali wana hela nyingi kuliko sisi wasanii, kwa sababu kila siku watu wanatafuta nyumba, kila siku watu wananunua nyumba. Ndio mfano mzuri wa garage. Kazi ya garage inaweza kuwa wafanyakazi wake wakawa wako smart, yaani sasa ndo tumependeza yani hapa, lakini inaweza kuwa na hela kuliko hata sisi wasanii, kuliko hata wafanyakazi wengine wafanya kazi serikalini, kwa sababu tukizungumzia garage tuna swala zima la magari hapa, na ukiangalia katika utajiri wa mtu wa kawaida, akipata usafiri manake gari, akipata sehemu ya kulala, akipata na sehemu ya kujiingizia hela kila siku, huo ni utajiri tosha. Kwa hiyo tukizungumzia garage ni sehemu ambako kunafanyika matengenezo ya magari. So ili uwe hapa lazima lese uwe na gari au uwe na mtu ambaye anajua gari. Na unajua bwana, mtu ukimiliki gari unakuwa una hadhi fulani, huo ni ukweli ambao haufichiki. Kwa hiyo tunapozungumzia garage sio kitu kidogo. Mimi nimekaa garage hapa Imagito zaidi ya mwaka sasa. Nilikuwa naangalia najifunza vitu, naangalia hii naona ndugu yangu bwana mkali gorofa ile mbea umepata wapi hela hii? Naona hii kumbe hichi kitu kikubwa. Hivi na hivi, nikaona nikajifunza vitu vingi sana, kwa sababu baada ya maisha ya kisanii lazima na maisha mengine maana yake. So nimeita hapa lengo rasmi nikwambia alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, leo nimekuwa official ambassador wa Imagito Garage ambayo hapa sijataka kusema tuende Serena Hotel. Mkurugenzi angeweza kutupeleka Serena Hotel, lakini sema tufanyie hapa hapa ili watu waone mazingira yetu, hata nyinyi ambao mnaenda kuwapa taarifa watu wengine wajue garage yetu iko sehemu gani, mazingira yake yakoje. Hapa ndo garage kwetu inaitwa Imagito Auto Garage. Ni garage ambayo inahusika na service mbalimbali za magari. Kupiga rangi bwana, kama una gari yako yoyote ile kuipiga rangi, basi hapa ndo Muhimbili ya magari. Mimi napenda kuita Muhimbili kwa sababu na mfano dhahiri na nitaonyesha pia mfano. Kupiga rangi sijui gari yoyote. Unaona hapa mfano ya sijui yoyote kupiga rangi, kisha kupiga rangi gari kama imepata mzinga wowote, imebondeka bodi, sijui imeharibika nyanga nyanga. Bwana, ukija hapa ndani ya siku moja, siku mbili, siku tatu, basi kila kitu kinakaa sawa. Kwa hiyo wenye magari na hapa msoko na magari pia, kama mko sawa pia mnakuja hapa mnatibiwa vizuri kiukweli kabisa. Niwathibitisha gereji ziko nyingi sana zina majina makubwa, lakini huduma yake yani kama wanawake wengi wanaonekana wazuri kwa sababu wana majina maarufu, sio kina nani kina, lakini sisi tunaoa wanawake ambao sio maarufu lakini zaidi wazuri kuliko wao wengine. Kwa hiyo kama hapa gereji, manake gereji inaweza kuwa sio maarufu sana, lakini huduma zinazopatikana hapa ni huduma za uhakika sana. Hiyo kwa ufupi. Kwa hiyo niwaambie tu kama kuna mtu yote ana gari yake, ana kitu chochote kinahusiana na gereji, basi asiende kwingine kokote, hapa aje hapa Imagito, na mimi atakuja kuniita baadaye, bwana mkali wenu mwanangu, da pale hatari mwanangu, una demu? Naambia nina mke na kuongezea zawadi. Kwa hiyo karibuni sana. Lakini kabla yote naomba kwanza nitambulishe uwepo hapa, pia nao jitambulisha mdomo mmoja mmoja kama chochote cha kuzungumza, alafu tuongee vitu vingine vya msingi. Anaitwa Emmanuel, anaitwa Bwana Ima, ni mkurugenzi au director wa Imagito. Umeona bana? Huyu ni kaka yake anamsupport. Unajua kuna watu wengine sisi familia zetu hazijashibana. Mimi nikifanikiwa kidogo ndugu yangu ananiloga, lakini ndugu zangu wakifanikiwa wanasapotiana. Umeona bana? Kwa hiyo ni brother yake pia naye ana mchango mkubwa, ataongea mwenyewe. Lakini kushoto kwangu hapa kuna manager anaitwa Alois, manager wa mambo mengi. Mtu mzito huyo, anafanya kazi ya gereji pia anafanya kazi serikalini. Lakini hapa kuna kijana mmoja anaitwa Msomali, kiziwi, asikii vizuri lakini ni hatari. Au umesikia? Hatari pia ni fundi mkubwa ambaye ana balaa sana. Kwa hiyo yeye ni sio mwongeaji sana, napenda kuwakaribisha mmoja mmoja aongee maneno mawili matatu.
Baada hapo nionyeshe ushahidi dhahiri kwa nini na mimi nimekusema bwana walini approach muda mrefu bwana kuwa balozi, nikasema balozi wa gereji inakuwaje hii? Roja Masudi atanidharau. Leki Media inakuwaje? Ambia hamna, cha siku ya shilingi ngapi? Kwa mwezi milioni kadhaa kweli? Ah, basi alhamdulillah nimekubali.
Bei gani? Pengine labda kuna wale ambao mashabiki zako natamani kufahamu bwana, labda gari la Mkali ilikuwa hivi imegharimu kiasi fulani kwa
Kwa gari langu kiukweli mimi binafsi mimi sio fundi, mimi ni balozi tu. Sijui imegharimu kiasi gani. Hiyo ni sio Mungu tu kama unauliza mimi. Mimi nilileta gari, mkurugenzi akasema bwana Mkali, ngoja tukufanyie vitu ambavyo hata kama unatangaza kitu basi uwe na uhakika nacho cha kufanya, kwa sababu nionyeshe maajabu. Kwa hiyo nikaachia gari siku mbili, nimerudi nimekutana na hivyo. Kwa hiyo sikutaka kujua ametumia gharama gani hivi na hivi sijui, lakini ni kwa ufupi tu niseme ni gharama affordable kwa kila Mtanzania, ni gharama nafuu sana kwa sababu mimi sina maisha makubwa hivyo, ni maisha tu ya kawaida ya Mtanzania tu ambaye anaishi dola chini ya dola 1. Kwa hiyo ni kitu ambacho kijana gari lolote yani hapa kuna kali yake mkurugenzi anasema hatukatai nini? Yani hatukatai mteja. Kwa hiyo yeyote atakayekuja kutokana na lakini pia gharama ya gari inakuja kutokana na gari imekuja kuja vipi. Mfano mzuri labda Roja yule demu wako wa Sinza gari yake ile Passo ilivyo vile yani tofauti labda let's say na Jema labda demu wake anakaa Masaki gari yake atakavyokuja. Uandishi tofauti. Kwa hiyo naweza nikwambia bwana hii bwana 500,000 mfano. Lakini akumbe 500,000 kwa gari ndugu yangu limeharibika, bumper halifanyi kazi, fundi umeme besi inabidi afanye vitu vyake, tutakuwa tunaongopeana. Lakini gharama za bei tunatajiana kutokana na gari itakavyokuja. Another question, and if you need to ask him in English language it will be better.